Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunatathmini uhusiano baina ya Japan na Afrika, huku kongamano la Tokyo la kimataifa maarufu kama TICAD likikamilika. Baadaye kampuni ya mawasiliano ya Safaricom yaanza kufanya majaribio ya mtandao wake nchini Ethiopia, kisha fedha za umma zoporwa na kurejeshwa barani Afrika huenda wapi? Tunadadisi hilo moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Barabara, hujambo na karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi. Naam, tuanze taarifa zetu kwa kutathmini kongamano la 8 la kimataifa la Tokyo kuhusu maendeleo barani Afrika TICAD, ambalo mwishoni mwa juma hili Japan iliahidi iliahidi dola bilioni 30 kwa bara Afrika. Fedha hizo zitatolewa kwa muda wa miaka 3 ijayo na zitatekelezwa katika maeneo kama vile maendeleo ya miundombinu, nishati ya kijani, kutoa mafunzo na vile vile kwa wafanyikazi wenye ujuzi katika sekta mbalimbali. Miongoni mwa nyinginezo, nchi hiyo kutoka bara Asia inasema kwamba itatoa dola milioni 300 katika kuimarisha mifumo ya uzalishaji wa chakula barani Afrika. Akizungumza kupitia mfumo wa kidijitali, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida alisema kwamba Japan inakusudia kufanya kazi kwa karibu na bara hilo wakati ambapo sheria zinazozingatia kanuni za kimataifa zinakabiliwa na tishio baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mkutano huo ambao mkazo wake mkuu ulijikita katika mihimili mitatu: uchumi, jamii, amani na utulivu, ulifanyika mwishoni mwa juma nchini Tunisia, ambako angalau wakuu 30 wa Afrika walihudhuria mkutano huo ambao ulionekana kama njia ya kusawazisha ushawishi wa China barani. Hadi sasa umezalisha zaidi ya miradi 26 katika nchi 20 za Afrika tangu kuanzishwa mwaka wa 1993. Na awali nimezungumza na Daktari Nicodemus Minde, mchanganuzi wa masuala ya kidiplomasia. Nilianza kwa kumuuliza iwapo msaada wa kifedha unaotolewa na Japan inaashiria mabadiliko ya sera ya jinsi mahusiano yake na Afrika yatakavyoendeshwa. Tumsikize.
Hapana, ushirikiano kati ya Japani na Afrika hujaanza hivi karibuni, umeanza tangia miaka ya 90 ambapo tuliona kwamba baada ya Cold War tuliona kwamba Afrika ilikuwa imetengwa, lakini Japani wakawa wamesema wanataka kuwa karibu sana na Afrika. Kwa hiyo mahusiano haya sio ya hivi karibuni kama watu wanavyodhania. Ni kwamba hata msaada huu wa kifedha ambao unatolewa na Japan ni kuonyesha kwamba ule msimamo na ushirikiano bado unaendelea vyema na umekita mizizi.
Na China pia imekuwa ikijizatiti na ikiingiza kiasi kikubwa cha uwekezaji ama fedha barani Afrika. Je, hatua kama hii unaona ni usawazisho kutoka kwa Japan, ushawishi wa China barani Afrika?
Hapana, ushawishi wa China kusema ukweli ni mkubwa wa kifedha. Tunaona kwamba Japan wameweka tu fedha takriban bilioni 30 za Kimarekani, lakini tunaona kwamba Uchina 2015, 2016 kupitia mkutano wa ushirikiano wao na Afrika unaoitwa FOCAC walitoa takriban dola bilioni 60. Kwa hiyo ukiangalia fedha hizi ni karibeni mara mbili ya hizi fedha ambazo zinatolewa na Ujapani na mashirika ya nje kama Umoja wa Ulaya na mashirika mengine ya kifedha. Kwa hiyo tunaona sio kwamba wanakuja kushindana, bali tunaona kwamba misaada hii ambayo inatolewa na Japan inaelekea katika kuendeleza maendeleo ya kiendelevu, yani wanaita human assisted development, ambayo inakita sana katika masuala ya afya pamoja na kujenga misingi ya kidemokrasia na haki na haki.
Na katika hotuba yake, waziri mkuu wa Japan Kishida alizungumza kuhusu kujitolea hatua ya kufuata kwa sheria za kimataifa. Hii inatofautiana vipi na msimamo wa China?
Ukiangalia sera ya mambo ya nje na sera ya ushirikiano baina ya Japan na Afrika na mataifa mengine inazingatia sana misingi ya demokrasia, haki, utawala bora na msingi wa sheria ambayo kusema ukweli Uchina imekuwa haizingatii sana. Wao wanakuwa na sera ambayo ni tofauti, ambayo kwa kimombo wanaita no strings attached. Kwa hiyo unaona kabisa Japan wanaangazia masuala ambayo ni ya kibinadamu sana na ushirikiano wa kikaribu ambao unalenga katika maendeleo endelevu kupitia Sustainable Development Goals ya Umoja wa Kimataifa.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo wapiga kura katika kaunti ya Mombasa na Kakamega pamoja na maeneo bunge manne nchini Kenya wameelekea debeni kuwachagua viongozi wapya. Uchaguzi katika maeneo hayo ulifaa kufanyika siku ya uchaguzi mkuu wiki mbili zilizopita, lakini uliahirishwa kutokana na changamoto kama vile hitilafu katika karatasi za kupiga kura. Alafu kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeanza kufanya majaribio mtandao wake nchini Ethiopia kabla ya uzinduzi rasmi unaotarajiwa mwezi Oktoba. Mnamo Jumatatu, kampuni hiyo ilianzisha huduma za mtandao wa 2G, 3G na 4G mjini Dire Dawa katika eneo la magharibi ya kati ya nchi hiyo. Safaricom ilipewa leseni ya kuhudumu nchini Ethiopia mwaka jana. Alafu Benki Kuu ya Nigeria imesema itatoa dola milioni 265 kwa mashirika ya ndege kama fedha zinazodaiwa baada ya mauzo ya tikiti za ndege. Makampuni ya ndege kama vile Emirates ya Dubai na Kenya Airways yamedai kwamba mamilioni ya fedha zao zimefungiwa nchini Nigeria kutokana na changamoto za kifedha, hali ambayo imeathiri huduma zao. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunadadisi jinsi fedha zilizoporwa na kurejeshwa barani Afrika hutumika. Tusonge mbele. Siku chache zilizopita Marekani ilitia saini mkataba wa kurejesha dola milioni 23 kwa Nigeria ambazo ziliporwa na mtawala wa zamani wa kijeshi Sani Abacha. Ni pamoja na kiwango cha milioni 312 dola zilizorejeshwa mwaka 2020 na kadiriwa kuwa wakati wa uongozi wake kuanzia mwaka 1993 na mwaka 1998 alichukua hadi dola bilioni 5 ya pesa za umma. Sasa wasiwasi umeibuliwa na mradi wa haki za kiuchumi wa kijamii na uwajibikaji kuhusu jinsi fedha hizo zinavyosimamiwa. Wanasema fedha zinazorejeshwa ziko katika hatari ya rushwa na usimamizi mbovu. Wanaongeza kuwa sehemu kubwa ya fedha zilizorudishwa mapema zimeibiwa tena na zimesimamiwa vibaya au hazijulikani ziliko. Kando na Nigeria, nchi nyinginezo za Kiafrika hupoteza mabilioni ya dola kutokana na ufisadi kila mwaka na kuhangaika kurejesha na kugawa tena mali zilizoibiwa. Kulingana na mkutano wa Umoja wa Mataifa wa biashara na maendeleo UNCTAD, Afrika inapoteza takriban dola bilioni 88.6 kila mwaka katika mtiririko haramu wa fedha, fedha ambazo zinaweza kusaidia katika kushughulikia umaskini, kutoa huduma bora za umma na kuafikia malengo ya maendeleo endelevu. Na kuweka swala hili katika mizani, awali nimezungumza na Vincent Kimosop, mtaalamu wa sera na utawala nchini Kenya. Alianza kwa kunipa uhalisia wa kiasi cha fedha za umma zilizoporwa barani. Tumsikize.
Kila mwaka bara la Afrika linapoteza zile pesa ambazo tunazipoteza, 65% ni pesa ambazo zinatokana na makampuni kupeleka pesa zao nje. Na ya pili, 30% inatokana na sisi kupoteza pesa kwa wale watu ambao wanafanya biashara ya magendo, wanauza ama wanasafirisha wanadamu, wanaua wanyama. Na ya mwisho 5% tu ni zile pesa ambazo tunapoteza kwa ufisadi ambao unajulikana kwa sekta ya umma.
Na labda ukituelezea tu ni kwa nini labda mataifa barani Afrika hasa yanapata ule ugumu ama yanatatizika kurejesha hizi fedha hizi nyumbani.
Naam. Kwanza dadangu, lazima uelewe kwamba wale watu ambao walitengeneza zile mianya ambazo hizi tunazipoteza pesa hizi ni wale watu walitengeneza ile kwa lugha ya kimombo unapata inaitwa international system ama ile mianya na barabara ambayo pesa inapotea ulimwengu. Ndio maana ni nzuri tunapoangalia hizi mianya tuangalie ni nani alijenga nyumba na alijenga nyumba kwa nini na ananufaika kwa sababu kwa njia gani.
Na Kimosop, kwa ufupi zaidi, zungumzia kuhusu jinsi ya kuziba mianya hii. Tutafanyaje kama bara la Afrika kuhakikisha kwamba tunaiziba yote na kwamba pesa hazivujwi jinsi zinavyovujwa kwa hivi sasa?
Kwanza lazima tuweze kuangalia kwamba hatuingii mikataba kama hizi zinaitwa double taxation agreements bila kuelewa zile madhara zake. Ya pili ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tuna wataalamu, tunawapeleka na tunawapatia nguvu ili waelewe wanaposhiriki na kuweza kujadili kabla hatujaingia katika hizi mikataba, ni mikataba ambazo zinatusaidia, sio kusaidia watu wengine. Na ya mwisho lazima tuzidishe nguvu zetu na tufanye kwa umoja, tukitumia mitume kama Umoja wa Bara la Afrika kuhakikisha kwamba tuna ile nyumba ama international financial system, njia ambayo pesa zinatumia inatusaidia kama bara la Afrika, na nguvu yetu ndio umoja wetu ndio nguvu yetu.
Tuelekee bara Asia ambapo mamlaka za China zinapambana na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa zaidi ya miaka 50. Kupungua kwa viwango vya maji katika mito kumesababisha vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia maji visiweze kuzalisha nishati ya kutosha. Matokeo yake, hatua za dharura za kupunguza matumizi ya umeme zimeanza kutumika.
Ukame uliovunja rekodi ya China umeteketeza mashamba na kusababisha baadhi ya maziwa na mito kukauka. Mto Yangtze, mto mrefu zaidi barani Asia, sasa maji yako katika kiwango cha chini kabisa. Maafisa wanasema hifadhi za nishati ya maji zimepungua nusu kwa sasa. Wakati huo huo, kuongezeka kwa mahitaji ya viyoyozi kumeweka makampuni ya nishati kwenye shinikizo kali. Hili ni jengo maarufu la Shanghai, eneo lenye ukingo la Bund, sehemu maarufu ya watalii, sasa imeingia katika siku mbili za giza. Vizuizi viliwekwa ili kujaribu kupunguza mahitaji ya umeme.
一个是我觉得，因为我们现在的这个。
Miji mikubwa sasa inatumia umeme mwingi. Mikoa inazalisha umeme kama vile Sichuan imeathiriwa na janga hili na uzalishaji wa umeme umeathirika. Ikiwa serikali yetu ya Shanghai itaweka vikwazo vya matumizi, itasaidia kurahisisha usambazaji wa umeme.
Katika kumbukumbu ya athari mbaya za ukame, ripoti za habari nchini zinaonyesha magari ya zimamoto yakipeleka maji katika vijiji vya mkoa wa Hubei ya kati, huku jamii za vijijini zikihangaika kujikimu na mazao kunyauka. Maji yanayotiririka ya mto Yangtze katika eneo la kusini magharibi mwa Uchina yamefichua masanamu haya matatu ya Kibudha yanayoaminika kuwa na umri wa miaka 600.
Siku za nyuma, kiwango cha maji kimsingi kilikuwa zaidi ya mita 3 katika msimu kama huu. Nimekuwa nikifanya kazi kwa zaidi ya muongo mmoja na sijawahi kuona viwango vya chini vya maji namna hii.
Baada ya wiki za joto kali, China ilitoa tahadhari yake ya kwanza ya ukame mwaka jana. Baadhi ya mamlaka katika sehemu za kati na kusini magharibi mwa Uchina zimegeukia kupanda mbegu kwenye mawingu ya kutengeneza katika jaribio la kujaribu kuleta mvua. Kumekuwa na ripoti za roketi kurushwa angani zikiwa zimebeba kemikali, lakini ukosefu wa wingu umezuia juhudi katika baadhi ya maeneo na hakuna hali ya matumaini.
Shukran, hadi wakati mwingine.